Yesu asifiwe. Kumbuka neno letu la msingi sasa tunapoingia katika neno la Mungu kwa kifupi sana. Kumbuka lile neno alilonipa Bwana na nikatangaza siku ya kwanza, Bwana awape mwanzo mpya. Mungu akupe mwanzo mpya. Bwana akutokee, akupe mwanzo mpya. Mungu mliyemtolea, Mungu mliyemjengea hekalu hili, Bwana ambaye umeweka sadaka zako mamilioni ya fedha kwake, akupe mwanzo mpya. Sio Mungu mchoyo. Baba Askofu, naomba niwapongeze sana, nikupongeze, lakini niwapongeze watu hawa kwa moyo wa dhati. Jambo mlilofanya hapa, mmeliheshimisha jina la Bwana, mmeliweka mahala panapostahili, na ni maombi yangu kwa Bwana, Mungu awape mahala panapofaa. Kwa hiyo usisahau, kila unapopiga magoti mwambie Bwana, umeniahidi utanipa mwanzo mpya. Bwana akubadilishie jina. Bwana aviringishe mbali jiwe la aibu mbele yako. Asubuhi ya leo jiwe limeondoka kaburini. Asubuhi ya leo jiwe halimo kaburini. Asubuhi ya leo aliyelala juzi na jana kaburini leo ametoka. Yu hai milele na milele na milele na milele. Ndiye Bwana tunayemwabudu, tunayemwadhimisha. Amina. Nataka tuende kwa kifupi sana, kwa sababu ujumbe ambao Bwana amenipa tangu baba uliponikaribisha zaidi ya mwezi, Bwana akaweka neno hili moyoni. Na nashangaa nimefika ukasema tufungue Luka 24. Na hapo hapo ndipo penye chakula cha Bwana. Nikasema unabii unatimilika kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Sasa baba amesema tusome Luka 24. Hata mimi nimemnong'oneza pale. Mimi nitahubiri nini? Umeshasoma andiko. Limeshatoka. Lakini kile ambacho hajakiweka ni kichwa cha ujumbe ambao nilipata kwa Bwana. Tembea na Yesu aliyefufuka. Tembea na Yesu aliyefufuka. Yesu asifiwe sana. Luka hiyo hiyo 24 mstari wa 13, mimi naanzia 13, tutaenda mpaka 35. Maandiko yanasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Wacha Yesu akukaribie, wacha Yesu aandamane na wewe, wacha Yesu atembee na wewe. Mahali watu wamekuacha, wacha Yesu ajitokeze. Mahali unapita kwenye changamoto, wacha Yesu akutokee. Ukisoma mpaka 20 mpaka 35, kwa kufupisha kwa sababu tulishasoma. Emau ni mji nje na Yerusalemu. Ni kama umbali wa maili 7 au ni kama umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Tafasiri ya Emau ni mji wa maji moto au mji wenye chemichemi za maji moto. Na hawa wanaume siku mbili tatu nyuma, maana wanafunzi hawa mojawapo Kleopa, mimi nimeacha kusoma ili kufupisha, walikuwa wanafadhaika mioyoni mwao, maana tumaini lao walilolitegemea limeondolewa. Mwokozi wao na mfalme wao waliomtarajia amesulubishwa. Lakini katika mazungumzo ukisoma pale walipokuwa wanajadiliana, Yesu alipojitokeza akawaambia, ni mambo gani haya mnayoyaongea? Wakamwambia, kwani wewe ni mgeni?
Hapa Yerusalemu? Hujui yaliyotokea? Maana Yesu Kristo wa Nazareti tuliyemtazamia, wakuu wa makuhani na wazee wetu wamemkamata, wamemsulubisha. Lakini ukiendelea katika hiyo hadithi, wakasema lakini leo asubuhi tumesikia habari kwa baadhi ya wanawake ya kwamba wameenda kaburini na jiwe halimo na hata yeye hayumo. Lakini ndugu yetu Petro naye alikimbia na akakuta ni hivyo hivyo. Wakaanza kumhadisia. Unajua hao wanaume walikuwa wanakwenda wapi? Walikuwa wanakimbia Yerusalemu kwa sababu walijua Mwokozi wao ameondolewa. Ndio maana walikuwa wanakimbilia mji wa Emau. Walipanga tu baada ya Yesu kusulubiwa wakimbie. Lakini kwa sababu siku iliyofuata ni Sabato, na Sabato mtu haruhusiwi kutoka kusafiri, wangelitoka wangelipigwa mawe. Wakaamua kwamba baada ya Sabato, siku ya kwanza ya juma, hawakujua tegemeo lao yuko hai, wakaamua kutoroka. Wacha nikuambie asubuhi ya leo, yaweza kuwa una mpango wa kukimbia, yaweza kuwa una changamoto kadha wa kadha zinakusibu, lakini habari njema ni hii, njia yako ya kukimbilia, Yesu yumo katika hiyo njia. Bwana yuko na wewe njiani. Pe Yesu makofi na shangwe. Yesu asifiwe sana. Wacha Yesu akutokee njiani. Wacha Yesu akutokee siku ya changamoto yako. Wacha Yesu akutokee wakati unafukuzwa na vikoba. Wacha Yesu akutokee changamoto ya kazini kwako, amani na ikawe shwari kwako. Yesu akawaambia, je, hamkusoma ya kwamba imempasa Kristo wa Mungu ayapate haya? Akaanza kuwasimulia tangu mwanzo mpaka mwisho, masaa mawili wakitembea. Mambo manne yanayopatikana katika fundisho hili. Mambo manne nataka niyaguse kwa sababu saa yangu si rafiki na mimi sipendi kukuchosha zaidi. Mambo manne tunaweza kuyapata. Jambo la kwanza, kubali kutembea naye. Huu ni kipande cha kwanza cha mkate. Jambo la pili, kubali kuzungumza naye kwa maombi. Zungumza naye. Kleopa na mwenzake wakafungua mioyo, wakaanza kuzungumza naye. Zungumza na Yesu. Ule wimbo wa 266, kile kifungu cha mwisho. Simon, tafadhali, napenda nikae naye kwa mazungumzo zaidi, niweze kuwaonyesha wengine upendo wake. Ni upendo wa ajabu. Mungu amemtoa Yesu kwa ajili yetu, akafa msalabani, akafufuka, yu hai asubuhi ya leo, yupo katikati yetu. Tamani kukaa naye, tamani kuzungumza naye, tamani uwepo wake, tamani nyumba ya maombi. Usipende kujitenga tenga. Kifungu kile cha mwisho. Haleluya.
Nataka nikae
Naye
kwa mazungumzo zaidi,
kwa mazungumzo
nizidi kuwaonyesha
zaidi nizidi kuwaonyesha
wengine wokovu wake.
wengine wokovu wake.
O zaidi
Zaidi, zaidi, fahamu Yesu,
nijue pendo lake
nijue wokovu wake kamili. Shangilia Yesu kwa makofi. Jambo la tatu, mpe nafasi ya kufundisha. Kleopa na mwenzake masaa mawili wanasikiliza mafundisho wala hawakinai.
Mara nyingi tunafanya haraka kutoka mbele za Bwana, lakini hii ni siri, wana wa Mungu. Uwe na muda naye. Siku ya ibada kama hii, toa maisha yako sadaka, toa maisha yako dhabihu, acha haraka, kaa mbele za Bwana, sikilize, sikiliza shuhuda, sikiliza nyimbo, sikiliza mafundisho, tafakari ukuu wake, tafakari baraka zake alizokupa, tafakari uzima aliokupa, tafakari familia nzuri Mungu amekupa, tafakari jina Bwana amekupa. Kama si Bwana tusingelikuwa hapa. Mpe nafasi ya kufundisha. Jambo la tatu, la nne, kubali ushirika wake. Kaa naye. Wakaenda wale majamaa, wana akili kweli. Mimi naita wale majamaa manyoka, wana akili. Wakamwambia Bwana, usipite tuingie hapa, imekuwa jioni, tule mkate. Wakamkaribisha Yesu. Jizoeshe kumkaribisha Yesu kwako. Karibishe kwenye moyo wako. Karibishe Yesu kwenye biashara yako. Mimi namshukuru Mungu, Baba Askofu, nimejifunza kweli kwa ajili ya watu wa Mungu hawa wazuri waliobarikiwa. Yaani mnampa Bwana fedha, mnamtolea Mungu kwa hiari, mpaka mimi napata wivu. Mpaka nasema Mungu, hao watu mbona ni wazuri. Baba, si unikaribishe tu mimi nitoe kwenye uchungaji niwe mshirika wa hii nyumba. Kuna wimbo tulikuwa tunaimbaga zamani kule kabla tujaja kwa Yesu zamani. Unaimba mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vema hawa ipe. Hebu muangalie jirani yako tafadhali. Ukimchekea kidogo si dhambi. Hatutatengwa na baba askofu tukicheka kidogo, we na ndugu yako. Asifiwe Yesu. Jana nilisema mkaribisheni baba yenu nyumbani kwenu. Karibisheni mchungaji wenu, mchungaji kiongozi. Huyu kwetu sisi ni askofu wa jimbo, lakini kwenu ni mchungaji, kwenu ni baba kabisa. Haiondoi kwamba si askofu, lakini ni baba wa familia hii. Karibishe tu nyumbani, mwambie baba, karibu nyumbani, karibu tunywe chai. Hata kama huna chai, weka maji mezani. Jizoeshe kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwako, ina baraka. Yesu asifiwe sana. Nina maandiko mawili matatu nataka kusoma, nikupe ushuhuda wa kwangu kwa kifupi nimalize. Waebrania 10:20. Tembea na Yesu aliyefufuka. Tembea na mtumishi wa Mungu aliyeitwa. Waebrania mlango wa 10 mstari wa 20. Waebrania mlango ni wa 10 mstari wa 20. Maandiko yanasema pale, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Yesu ametuanzishia njia, tena njia mpya. Bwana akupe upya. Bwana akupe njia mpya. Anza kubadilisha mwelekeo wako. Kama ulikuwa unawaza kushindwa, anza kuwaza kushinda. Kama ulikuwa unawaza kukata tamaa, unatamani kutoroka Yerusalemu, ukimbilie Emau, unapanga kutoroka FPCT, utafute pa kutorokea, wacha nikutangazie, nyumbani kumenoga. Hapa kwetu nyumbani kumenoga. Nyumbani kwetu kumenoga. Kama huamini, nataka nirudie, nyumbani kumenoga. FPC yetu ndio nyumbani kwetu. Nimesema jamani, mimi niache FPCT niende wapi?
Mahali hapa mimi nimeokokea miaka ya zamani, miaka 35 iliyopita, na suruale moja. Nikasota, nikasota. Leo nina suruale zaidi ya 40. Nimepata tu ndani ya hii nyumba. Niende wapi? Nyumbani kumenoga. Mnong'onezie jirani yako, mwambie kumenoga. Hivi wewe huoni hizi pillars, hizi nguzo tulikuwa tunaonaga tu kwa wenzetu, na sisi Bwana ametupa. Magari mazuri tulikuwa tunasikiaga tu kwa wenzetu, na sisi leo tunaendesha. Masuti mazuri na makanzu mazuri tulikuwa tunaonaga tu kwa wenzetu, na sisi leo tunayo. Tembea na Yesu aliyefufuka. Ile njia mpya aliyotuanzishia inayopita kwenye mwili wake, pazia likapasuka. Niliwaambia juzi, Yesu aliingia hekaluni, akapindua meza, akawafukuza wabadili fedha. Mimi nilitafakari ile andiko, kwa nini Yesu akavuruge soko siku ya mwisho? Hakuwa na malengo ya soko. Aliwaambia wale watu, mwisho wa makondoo umefika, amekuja kondoo wa kweli, mimi ndiye kondoo wa sadaka ya kweli, hamtafanya tena biashara haya ya makondoo. Wakaleta ubishi, akawatimua. Alipofufuka watu waliendelea kwenda kununua makondoo. Akasema dawa ya hao, hekalu hili halitasalia jiwe juu ya jiwe. Akawatawanya, kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yesu asifiwe sana. Isaya 35, nimalize niende kwenye ushuhuda, nikuache tuendelee na ratiba nyingine. Isaya 35. Napenda sana andiko hili, nijengee nguvu ya hao watu wanaotembea katika njia ya kukimbilia Emau. Wanaume wawili wanakimbilia Emau na Yesu akawatokezea njiani. Isaya 35 mstari wa 8 na 10, Biblia inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hata panda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa, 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 waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Watapata kicheko na furaha, huzuni na kugua zitakimbia. Bwana akupe mwanzo mpya. Amina. Hiyo njia watapita waliokombolewa. Moja ya faida ya sherehe yetu ya Pasaka ni sherehe ya ukombozi. Mwana-kondoo wa Mungu amekuja kutukomboa. Anasema, tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, jina lake ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi, maana ni yeye ndiye atakayewakomboa Israeli na taabu zake. Tumeletewa Mwokozi, amesulubiwa, amefufuka. Baada ya kufufuka akatoka anatembea. Wanafunzi wawili, naomba nipate wanafunzi wawili tu. Simon uwe mmoja wapo, nani mwingine wa pili? Sasa nyie mnapiga story wawili tu, wasio wawili, mnapiga story tu, alafu sasa mnatembea mnajadili changamoto. Nashangaa mwanaume yuko katikati. Habari zenu bana, najadili nini jamani? Habari za nani? Kwani nyie hamjui yaliandikiwa hivyo? Sasa safari inaendelea. Yesu akajiunga. Yesu ajiunge na wewe njiani. Yesu ajiunge na wewe njiani. Yesu ajiunge na wewe njiani. Wakati watu wamekutenga, wakati watu wanakuona umekata tamaa, wakati watu wanakuona ufai, wacha Yesu ajiunge na wewe. Wacha Yesu atembee na wewe. Kama unaamini si useme amina. Nataka nimalizie. Tembea na mtumishi wa Bwana.
Tembea na aliyeitwa. Simon, mimi nakurudia tena, tembea na baba. Utanielewa leo, kesho utanielewa. Enda na baba. Watu wasikuharibu kichwa ukamwacha babako. Watu wasikuoteshee sumu kwamba huku ni changamoto tu. Geuza changamoto kuwa fursa. Mwaka wa 99 nilipata mzigo sana. Siku zile tulikuwa kwenye utumishi, hali ngumu, hatukuwa na jengo, hatukuwa na nyumba ya kuishi baba askofu. Hatukuwa na maisha, hata baiskeli. Tulikuwa hoi. Lakini nikasikia moyoni niandamane na aliyekuwa mchungaji wangu siku zile. Kwa afya nitatunza majina ya watu. Nikaandamana naye. Bwana alimpa mwito kwenda Msumbiji. Nikambembeleza mama, na mama huyu ni mtoaji kutoka zamani. Tukauza vikondoo, tukauza kuku, tukauza na kanisa dogo, wakanichangia kaela, nikawa kama na 150,000. Nikaenda nikakata passport ya temporary ile ya karatasi, nikamfuata huyu mchungaji Msumbiji. Nikaenda Msumbiji. Ndugu zangu, ilikuwa kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara unachukua siku 5. Unakula mkate mpaka unaoza kwenye gari. Barabara ilikuwa rough road na wakati wa mvua kama wakati huu. Gari inakwama siku 3, tunachukua siku 5 mpaka Mtwara. Lakini kutoka Mtwara kwenda Msumbiji tulikuwa tunachukua siku 7. Hatukuwa na uwezo wa kununua maji haya ya mineral ya kunywa. Tunabeba maji kwa ndoo. Yanaisha, unateremka, gari linaharibika, tunakaa siku 3 njiani. Nikafuatana na yule baba aliyeitwa na Mungu kwa sababu nilisikia ni mtumishi wa Mungu. Nikaenda. Nilipomaliza nikarudi. Mmoja wa marafiki zangu, juzi nilimsema mmoja, akanifuata akasema, good luck. Sisi tunakuhurumia kweli kwa sababu ni kama huna akili. Wewe unafuatana na huyu mchungaji. Na bahati mbaya huyu mchungaji wangu hakujaliwa watoto siku zile, lakini kwa sasa anao. Wewe unafuatana na huyu baba, hana watoto. Wewe unazaa kama panzi. Utawapa watoto nini? Unaenda kufuatana na mwanaume, na wewe ni mwanaume. Acha ujinga. Ungetafuta mialiko ya Nairobi. Maana Nairobi ukienda ibada moja tu unapigwa sadaka unatoka kimaisha. Sasa huyu mchungaji wangu hajaitwa na Mungu aende Nairobi jamani. Ameitwa aende Msumbiji. Na Msumbiji siku zile ni nchi ya mabomu. Unaambiwa ukitoka uingie kichakani kujisaidia mwanangu, unaenda na bomu. Nikamwambia ndugu, mimi siendi kwa sababu ya tamaa ya mali. Mimi siendi kwa sababu natafuta maisha. Mimi naenda kwa sababu namfuata aliyeitwa. Naenda na huyu aliyeitwa na Mungu. Mimi nimesikia hivyo. Wakanizomea, wakanibeza, wakasema good luck, huu ni muda wako, ungeenda Bible school. Kuna shule za Biblia zimefunguliwa, nenda kajiendeleze mwanangu, tutakuwa mtu. Nikamwambia jamani, Mungu asiponifanya mtu, hata nikijifanya mtu ni bure. Maisha yakaendelea. 2000 nikaenda, 2001 nikaenda, 2002 nikaenda, hakuna kinachotokea. Mwisho watu wakaniona kama nimechanganyikiwa, wakawa wanamhurumia huyu malkia wangu. Wanasema mama miongoni mwa mama ambao wamechemka kuolewa na lijamali na kichwa ngumu, halitaki kusoma, halitaki mali, linafatana tu na mtu, sio mwito wake. Mimi nitaachanaje na baba aliyeitwa jamani? Kwani Mungu atatuita wote? Si anamuita tu mmoja mbele. Kwa mimi nikiwaambia jamani, na hao wadogo zangu kina Epaphras, ninaposema nyoka, mimi sio nyoka kivile, lakini ninajua faida za kuwa nyoka. Ndugu zangu, 2003, nataka nikatishe tu kwa ajili ya saa. 2003, baba askofu, ikatumwa barua kutoka Sweden, kutoka Ulaya. Kichwa cha barua kinasema, yahusu wachungaji wawili waliofanya kazi Msumbiji, wanakaribishwa Sweden, watoe taarifa ya kazi, waje wapumzike, waje waone Ulaya, waje wabadilishe mazingira. Wakaweka vikorombezi kwenye barua, ikarushwa kutoka Ulaya mpaka iliyokuwa misheni yetu siku zile. Wazee wakaitisha kikao, baraza la wazee likaitwa, na kwenye baraza, baba askofu, mimi nilikuwa mdogo kuliko wote. Nilikuwa mdogo kuliko wote, nilikuwa mwembamba kuliko wote, nilikuwa kama mbao, mwembamba kabisa. Na kwa elimu wote wamenizidi elimu. Elimu yangu ilikuwa ndogo.
Wazee wakaitana, wanajadili, wanasema jamani, wazungu nao saa ingine wamechanganyikiwa, wanatumaje barua? Huyu nyoka ataendaje Ulaya? Ataenda kusema nini jamani? Goodluck ataenda kusema nini Ulaya jamani? Huyu sasa ana historia ya kanisa, ataenda kusema nini? Kikao cha baraza kikasokotwa. Mwenyekiti anaenda tu mpaka mwisho, anasema jamani, tusome barua inasemaje yahusu wachungaji wawili waliofanya kazi Msumbiji, wanakaribishwa Ulaya waje wapumzike. 2003 mwanangu. Hey. Wazee wanasema sasa jamani, huyu dogo hataenda kusema nini Ulaya jamani? Mwenyekiti anarudia, jamani, someni barua. Huu sio mjadala wa kikanisa, huu sio mjadala wa vyeo, huu sio mjadala wa elimu, ni mjadala wa watu waliofanya hiyo kazi, ni mjadala wa watu walioenda Msumbiji, na mimi niko miongoni mwao. Wakaangaliana wakasema, sasa huyu dogo ana vibali vya kusafiria jamani, sikuwa anatembelea ile temporary. Kumbe mwaka moja nyuma Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, badilisha kibali, badilisha pasipoti. Nikabadilisha na mimi nikatafuta kile kikubwa, kilikuwa cha kijani siku zile. Akasema, Goodluck, una passport? Nikasema sio kwamba ninayo, iko hapa. Tembea na aliyeitwa. 2003 visa vimekatwa, kasuti nikanunuliwa, wajomba wametuma kaela, tiketi ya ndege, tunaenda kupandia Dar es Salaam. Siku zile British Airways. Kwa mara ya kwanza nikakwea pipa, tukateremka London, tukazugazuga pale kama masaa mawili, tukapiga kahawa London. Haikutosha, tukapanda tena nyingine, tukaenda Copenhagen, Denmark. Hapo ndio tunapata connection, tukateremka, tukapanda treni ile ya kupita kwenye bahari, unazama kama kilomita 10 au kama kilomita 7, unaibuka kilomita 10 juu, tukapita kwenye maji. Mshamba kutoka Umasaini, hana elimu ya kutosha, hana mali ya kutosha, hana cheo cha kutosha, lakini Yesu amefufuka. Nimeamua kufuatana na Yesu. Ndugu zangu, nasema kwa unyenyekevu kabisa, kwa unyenyekevu. Tukabaki pale Sweden mwezi. Kutoka pale Bwana akanipasulia njia. Nilikuwa naandika nikipanda ndege moja, nikiteremka naandika na notebook mpaka leo nimetunza baba askofu. Nikipanda ndege hivi, nikiteremka naandika moja. Nikipanda ya pili nateremka naandika mbili. Ndio shida ya ushamba. Ndio raha yenyewe. Ndugu zangu, niliandika mpaka ilipofika ndege ya 106. Sikuandika tena. Mpaka ilipofika idadi ndege ya 106. Roho Mtakatifu akaniambia acha. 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 Nenda na aliyeitwa. Unajua maana vyote amekupa wewe. Anaweza akakutumia the way you are. Yaani namna ulivyo, akakutumia hivyo hivyo. Niliporudi nikaenda tena Msumbiji, nikaingia kwenye kongamano moja, maana Bwana alinipa watu wa kule Msumbiji. Nikapata mtu mmoja kutoka Brazil, nikaunganika naye akaja mpaka kwetu, tukajenga urafiki mpaka leo. Mpaka leo akawa rafiki. Wakaandaa kongamano, kuna huduma moja wanaita The World Christian Mission, huduma ya Kikristo duniani. Rais wake akaja Msumbiji, na huyu rafiki wangu na yeye akanikaribisha. Jamani, Msumbiji ilikuwa ngumu na watu walikuwa wananicheka, wananiambia enda Kenya. Mungu hatokei Kenya tu, wala Mungu hatokei Marekani tu. Mungu anaweza akatokea hata hapa hapa Kimahama, hata hapa Arusha mjini Yesu yupo. Nikapiga neno moja, baba askofu, nakumbuka nilihubiri habari ya wakoma. Wakoma wakaingia mjini, wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda tutakufa, tuendeni hata tufe. Wakaleta habari njema Yerusalemu. Yule baba rais wa ile huduma, baba alinipenda, Akasema Goodluck, tunaandaa kongamano Brazil. Hamna mguu, ni mandege tu, unabadilisha ndege kama bajaji. Yaani kwa anabadilisha ndege kama unapanda hii ukiteremka hii unapanda ingine hapa, umeteremka unapanda ingine hapa, umeteremka unapanda ingine hapa, umeteremka unapanda ingine hapa, unateremka unapanda ingine hapa. Nikang'ang'ana kusoma Kiingereza haraka haraka, nisome Kiingereza, naenda my English course, Kiingereza kipande. Bwana akaniambia, mwanangu unanikosea adabu. Waachie Waingereza wapige Kiingereza chao, nitakupa kingine wengine hawana. Bwana akanitokezea muujiza, ile lugha ya Kireno akafungua ikabaki kama ile siku ya Pentekoste, watu wananenaga kwa lugha. Ni kweli ndugu zangu, ndio hiyo baba, kichwa hiki kikafunguliwa hivi. Maana nilirudi baada ya kupata ule mwaliko, nikaanza kukimbia shuleni. Nimepiga ma English course hapa, nimekimbia Sanjaranda, nimejiunga na Bible school. Nasugua kichwa, napiga masomo ya theolojia, napiga masomo ya Kiingereza, maana sana nina mialiko ya kimataifa. Siku moja unabii ukatoka chuoni, na anayetoa unabii ni mwalimu wa chuo. Tuko kwenye chumba cha maombi, tumejazwa roho, tunanena. Mwalimu mmoja wa chuo akasema, sikilizeni, asema Bwana wa majeshi, katikati yetu kuna ndugu anang'ang'ana kutafuta elimu, anang'ang'ana kutafuta Kiingereza. Roho Mtakatifu amesema atoke hapa, hamuhitaji kwenye hii shule, afunge begi aende. Alafu anasema amina. Anasema tuangalie huku na huku. Jamani, mkuu wa chuo alikuwa anapita, mkuu wa chuo hayumo, maana angesikika angefukuzwa kazi. Anasema ni mwalimu wa chuo ndiye ananitolea unabii. Mwisho huyu baba yangu wa kiroho akasema, jamani, msihangaike, ni huyu kijana huyu Goodluck ndio Mungu amtaki hapa. Mungu alishaniambia nikaogopa kumwambia, maana nimeona anatamani elimu kuliko maisha yake yote, anatamani kusoma, anatamani kujua Kiingereza. Nikaambiwa huna ruhusa kujua Kiingereza, utajua ingine. Nikafunga begi, nilikuwa kama chizi, lakini natembea na Yesu. Natembea na nani? Nikafunga begi, nikapakia begi mgongoni, nikaja. Mama ananishangaa, baba umeshindwa masomo. Si masomo mama yangu, nimefukuzwa na mwenye kanisa. Washirika wananitazama, wananipandisha chini juu, hakuna anayenimaliza. Tembea na Yesu. Unajua kina Kilopa walipokutana na Yesu, walipofunguka macho yao, waligeuka saa hiyo hiyo wakarudi Yerusalemu. Rudi nyumbani kumenoga. Rudi nyumbani kumenoga. Rudi nyumbani kumenoga. Namaliza ushuhuda wangu, saa yangu inanikataa pale. Baba Askofu, nikapata mwaliko. Sijui Kiingereza, najua lugha mbili, ya Kimasai na Kiswahili. Kiingereza nikiomba maji naomba uji. Nikisema nataka kwenda kulala nasema nataka ugali. Yaani Kiingereza changu hata nikiongea hapa nakivunja vunja kweli, lakini utasikia mimi naendaenda hivi. Waingereza wanaendaenda hivi, mimi naendaenda hivi. Bwana akasema, mwanangu sijali, Kiingereza ni ya wale, nakupa ingine. Akafungua hiki kikabati hapa juu, akachukua Kireno chote akakimimina fup. Nikisimama katikati ya Wareno napiga kuliko Kimasai, mpaka wa Brazil wanashangaa, hiki ni kiumbe. Nasema kweli, kuna siku tutakuja tu hapa Baba Askofu na hao wageni watakichapa. Bwana akaweka kwa utukufu wake. Nikakaribishwa kwenye ule mkutano wa kimataifa Kamasai kembamba, watu wananiangalia, watoto wanakuja wanafanya hivi kama rangi itatoka. Wanasema isa hii rangi, wanafanya hivi kama rangi itatoka. Haitoki, nimeumbwa hivyo. Nami nikadumbukia kwenye ule mkutano, nikapiga Kimasai majora kama ya yule ndugu, nikapiga sime, nikapiga mkuki. Nikaingia kwenye mkutano umejaa watu kutoka Marekani, watu kutoka Australia, watu kutoka Japan, watu kutoka Nepal, watu kutoka India, watu kutoka Afrika Kusini, mataifa mbalimbali wamejaa, wahubiri wakubwa, wasomi. Bwana akanipa neno la ufunuo. Akaniambia sio kwa nguvu zako, sio kwa elimu yako. Nikaingia na mkuki, wamepamba hivi madhabahu, wameweka zile pulizo, zile balloon.
Nilipoingia na ule mkuki wangu, Bwana akaniambia anza kuyatoboa. Anza kutoboa hiyo madudu walioremba hiyo, pa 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 pa. Mwisho nyumba yote ikafurika. Roho Mtakatifu akashuka, watu wakanena, watu wakatabiri. Yesu akashuka akatembelea mkutano, watu wakaguswa. Roho Mtakatifu akameza vipindi viwili. Tulipotoka kila mtu anauliza, huyu ni mhubiri wa wapi? Ni kijana wa Kimasai kutoka FPCT na Dosoito. Hajabahatika sana kuwa na elimu ya kutisha. Ana elimu ya kujua tu kuomba maji, lakini anatembea na Yesu njiani. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Mwisho nikarudi na wale wahubiri wakaja, wakapanga mikutano Nairobi. Hakuna mkalimani. Kwa hiyo tukatumbukia Nairobi mwanangu. Sasa siendi kama mhubiri wa kuombaomba, naenda kama mhubiri, napelekwa na ndege. Napangiwa hoteli wanayopangiwa wale wazungu wakubwa wakubwa, na mimi nalala pale. Mwanangu, umeona faida ya nyoka eh? Umeona faida ya nyoka? Obadia, mimi sihubiri nyoka asiye na akili, nahubiri nyoka mwenye akili. Na najua alichonifanyia Mungu. Tukahubiri, mama mmoja, mwalimu wa chuo kikuu, alifunga safari kutoka Nairobi mpaka kwangu. Akasema nitaenda tu nione unakoishi. Na haya unayosema, aone kama pale kwenye nyumba yangu nimetundika madiploma, madigrii, sina. Lakini nina Yesu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Tembea na aliyefufuka. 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 Tembea na aliyeitwa na Bwana. Asifiwe Yesu. Nikarudi nikaanza kutembea na askofu. Mchungaji wangu ameenda zake. Kaanza kutembea na askofu. Ghafla katika vikao nashangaa wazee wakapendekeza jina langu. Ile siku natoka nyumbani, mama ananiambia, baba, si umwambie tu askofu jina lako lifutwe. Nikamwambia mama, kwa nia kazi gani? Nani atanichagua? Mimi hakuna mtu atanichagua jamani. Hakuna mtu anayenijua. Mimi sijawahi kuhubiri popote. Mimi sina qualifications zinazotosha. Mimi hakuna mtu atanichagua. Labda nitapata kura yako kama utaenda unipigie kura. Asubuhi ile mama ananiombea, anasema, basi nenda kwa amani baba. Najua utarudi na habari njema, Bwana akutie moyo. Utakapogaragazwa usivunjike moyo. Ndio mapenzi ya Mungu. Kubaliana na hayo tu. Nikakubali hivyo baba askofu. Uchaguzi wa kwanza nikasimama na mababa wawili walionizaa, walioshiba, wameshiba elimu, wameshiba madaraka, wana makanisa muda mrefu. Hey, ilipotangazwa kura, Kwa hiyo nikiwaambia mimi ni nyoka wa Askofu Muna, mimi sikosei. Mimi sikosei. Lakini sio nyoka mjinga. Ni nyoka ambaye nimeshinda ile chachu ya kiburi. Shinda chachu ya kiburi. Mungu akamwambia Musa, waambie wabebe mkate wasibebe nini? Chachu. Mbebe Yesu, simchanganye na dhambi. Mbebe Yesu mtakatifu. Alichoahidi atakupa, atakupa. Waliosoma mtapewa ya kulingana na nyie. Wafanyabiashara wakubwa mtapewa ya kulingana na nyie. Wakulima mtapewa kulingana na nyie. Mama mboga mboga mtapewa kulingana na nyie. Wababa zetu wachungaji wakubwa mtapewa kulingana na nyie. Na sisi wadogo wadogo tutapewa kulingana na sisi. Ni bora tutuwe waaminifu kwake. Tukiwa waaminifu kwa Mungu, hana upendeleo. Hajawahi kumwacha yeyote na hatamwacha. Nafunga Biblia. Njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu. Watakaopita juu yake ni wale waliokombolewa. Wajapoonekana kuwa wajinga, hawatapotea njia. Kwa nini hatupotei njia? Tuko na aliyefufuka. Tunatembea na aliyefufuka. Tunaenda na aliyefufuka. Tunaenda na aliyeshinda kifo na mauti. Maisha yakaenda. Baadaye Bwana akatuviringishia aibu mbali. Baadaye Bwana akatuondolea umasikini.
Kanyumba kakuishi nako kakabadilika. Hatuishi tena kwenye kibanda, Mungu akatugeuzia. Kagari, Bwana naye akaleta kagari. Kamaisha nako kakaja. Kaelimu nako kakaanza kuingia. Bwana akaruhusu nikaanza kusoma soma tena. Nikajiendeleza endeleza nami nikapata kacheti. Lakini wale wa Amerika ya Kusini wakanitumia licheti likubwa la heshima. Hata hilo nalo nimelificha. Mimi situndikage, mimi nafichaga sandukuni. Maana nasema hii si yangu, hii ni ya Bwana. Lakini mpaka hapa Bwana amenifikisha, yeye ni Ebeneza. Nimebaki na hitaji moja. Naombeni mniombee, Baba mniombee, Mungu anipe mwisho mwema. Mungu anipe mwisho mwema. Mungu anipe nimalize safari hii, nisipotee njiani. Maana Pasaka wangu amekwisha kufufuka. Maana Pasaka wangu yuko na mimi njiani. Yuko na mimi njiani. Ndugu zangu, hii njia sio rahisi. Kama alivyoimba mwimbaji mmoja akasema, si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njia ina majaribu. Wape mwanzo mpya. Unajua baba yule changamoto anayoipitia. Unajua mama yule vita anayoipitia. Unajua binti yule Bwana, unajua mfanyabiashara yule. Uchumi wa dunia unatikisika, vita vinatikisa dunia, lakini wewe umevishinda vyote. Umeshinda kifo na kaburi, umeshinda mauti. Enda na watu wako. Fungua kinywa chako, omba mtu wa Mungu, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Leo ni siku kuu ya ajabu, ni siku ya sherehe ya ajabu. Yesu yuko mkono wako wa kuume. Yesu anakaa na wewe kwenye kiti. Baada ya ibada hii atatembea na wewe. Wacha nikutamkie kwa jina la Yesu, atakushindia hayo unayoyapitia. Usikate tamaa, usivunjike moyo, maana Pasaka wetu yu hai. Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, yuko na wewe njiani unakopanga kukimbilia, hata upo yupo. Yesu yupo pamoja na wewe. Fungua kinywa chako, mwelezee Bwana. Mwambie Bwana hitaji ulilo nalo. Mwambie Bwana mashaka yako. Mwambie Bwana juu ya pito lako. Mwambie Bwana juu ya hitaji lako. Mwambie Bwana juu ya biashara yako. Mwambie Bwana juu ya kazi yako. Mwambie Bwana juu ya ndoa yako. Mwambie Bwana juu ya changamoto zako. Hatatuacha, yeye ni mwaminifu na wa haki. Mazito yeye huyarahisisha. Baba, na ubariki mkutano huu. Baba, na ubariki mkutano huu. Baba, na waombea watu wako. Na waombea watu wako Bwana. Washike, uwalinde, uwatunze, uwahifadhi, watendee mema. Wewe unamuinua mnyonge kutoka jani, unamketisha juu pamoja na wakuu. Asante maana heshima hii ni yako. Heshima hii ni yako Bwana. Wahudumie, wabariki watu wako, watunze, wahifadhi mikononi mwako. Asante Mungu mtakatifu. Asante Mungu mtakatifu. Nataka nimjue.